Aya basi, Waswahili wanasema cha mvunguni msharti uiname, na vile tunasema basi ni mabibi na wangwana, warefu kwa wanene na wekundu kwa wengine, na hali kadhalika vile tunasema kama mimi ripota wenyu anayejulikana kama Kaka. Tumeshinda tukitafuta vikundi na vikundi za vijana ni kuwatunukia watazamaji. Mmekuwa mkitusumbua kila saa, tunataka kuona vijana wanafanya kazi ama watu wanatunukiwa vitu waweze kujisaidia. Basi kwa hivyo bila kupoteza wakati, watazamaji, hebu tu niko na kikundi hapa kiko tayari, mwenyekiti yuko hapa, hebu anisongee hapa. Watazamaji, wacha nikae hapa na kikundi. Hawa ni vijana ambao wamejikwatua, kwa lugha ya mtaa tunaweza sema wamejituma. Na kwa hivyo leo, siku ya leo tunataka tu kuwauliza swali kadhaa mbili tatu ndio tuweze kuwatunukia wanachama wameweza kuwa wako na kitu ya kuwatunukia. Tuambie kwa majina, unajulikana nani na unafanya nini hapa ama kikundi chenyu kinafanya nini hapa mtaani?
Naitwa Kiteka na sisi ni wana New York.
Ehe. Ehe.
Sisi ni wana mitindo ama wana fashoni.
Oh. Ah. Basi kwa lugha ya Kimombo ni hawa ni mafashionista, ni kikundi ambao wanaweza kuhakikisha watu wameng'ara, wameng'ara. Aya, bila kupoteza wakati, ningependa kuwauliza, wacha tuanzie tu kwa mwenyekiti. Ukipata mita moja,
Nikapata mita moja saa hii ni kujitengenezea maisha kwanza mimi mwenyewe.
ehe,
Kitu naweza fanya kwanza ni kuset up biashara ya fashion.
biashara,
Ndio ya fashion, especially fashion. Sio tu biashara yoyote, biashara ya fashion.
ehe, ehe,
Alafu tunaita New York Designs.
New York Designs.
Sasa hiyo ndio imekuwa long dream.
Asante sana. Hebu tusikize mwanadada, ukipata mita moja usiogope. Mita moja unaweza fanyia nini?
Nikipata hiyo mita 1 jo, nafungua kwanza beauty parlor.
Aha.
Juu hao mademu wa New York wanapenda luku, urembo, kitu kama hiyo. So lazima watu wang'are kwa streets.
Asante sana. Kuna mwingine akipata mita moja, nipa moja tu, moja wa mwisho. Ukiweza kupata mita ama uweze kutunukiwa mita moja, unaweza fanyia nini kama wewe? Na hebu tujulishe majina alafu ukijibu.
Kwa majina naitwa Sido ka jina ya mtaani. Mimi kitu ya kwanza ningeweza kama mimi ni msanii ningeweza kufungua kwanza studio. Niweze kuleta platform mtaani, mavijana waweze kuja kujijenga. Niwafanyie at a cheaper price.
Asante sana Sido, mimi nakuambia leo tuko na kikundi. Bila kupoteza wakati, leo tumekuja kutembelea kikundi. Tungewapatia, wacha tuongee na mwenyekiti, tungewapatia kama kikundi mita moja, mnaweza fanya nini kama kikundi mita moja?
Hiyo kwanza tunakaa chini kama group, tunaweka pesa kwa account kwanza, alafu after like a month, kwa sababu ile pesa inaletanga so much rush kwa vichwa za watu, tukishatulia ndio tunakuja chini tuna decide on what tunataka kufanya.
Aha.
So kama umesikia Sido anataka kufungua studio, Anastasia anataka kufungua beauty parlor, mimi nataka kufungua New York Designs like a fashion house.
Oh. Ehe. Ehe.
Unaona?
Oh, so.
So unapata tutakaa chini tu consolidate hizi idea zote, tuone gani ni viable sana the side ya group. So ka pesa ni ya group sasa, tutakamna tuta bring up all ideas pamoja.
Oh. Ehe. Eh.
Sasa ndio tujue gani nakaa ku appeal kwa everybody, sio kwangu ama sio kwa Sido ama kwa Anastasia.
Oh. Ah, asante sana watazamaji, bila kupoteza wakati. Ndio. Tuko na naambiwa huyu pia ni wale wako kwa ofisi ama office bearers. Hebu tuambie jina lako na ni nini unafanya kwa kikundi, na ukipewa pia mita moja unaweza fanyia nini kama wewe?
Mimi naitwa Hirosh, mimi ni treasurer wa New York. Nikapewa mita 1 naweza invest kwa real estate. Hiyo ndo my long term goal.
Real estate kwa wale hawajui kwa lugha ya Kiswahili ni mambo ya maploti. Mwelekezi wangu nataka niwatunukie saa hii bila kupoteza wakati mita moja. Saa hii watazamaji, unaona wameanza unaona damu inaanza kuchemka. Basi mwelekezi wangu nipatie mita moja tuweze kupatia mwenyekiti. Ndio hii mita moja. Mita moja mmeweza kujishindia mita moja kama kikundi. Asanteni sana watazamaji. Asanteni, tumeshukuru wanachama ambao wameweza kuweza Vijana wapate mita moja kwenye kikundi bila kupoteza wakati. Kwenye studio tumerudi kwenye studio, mabibi na wangwana, tumerudi kwenye studio. Asanteni sana. Kata kata kata, mwelekezi.